السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba Rasulillah, madha jara wa madha hadath wa ma hiya as-sifatani allatani min ahli an-nari, kipi Kilichotokea na yapi yaliyojiri na ni yapi hasa sifa mbili miongoni mwa sifa za watu wa motoni, na ni wapi hao watu wa aina mbili ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatoa garanti ya kuwa ni miongoni mwa watu wa motoni. Ni yapi makundi mawili ya watu wa motoni? Laqad jaa fi sahihi Muslim, imekuja katika Sahihi Muslim kwa nambari 2128 min hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abi Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, sinfani min ahli nnari lam arahuma ba'du, makundi mawili ni watu wa motoni, sijapatapo kuyaona mimi Mtume Muhammad. Watu wa aina mbili bila ya shaka ni watu wa motoni, mimi Muhammad sijapatapo kuwaona watu kama hao. Sikiliza vizuri na tega sikio lako vizuri, sikia kundi la kwanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasemaje? Anasema qaumun, kundi la kwanza ni watu ambao maahum siyatun kaadhnabil baqari yadribuna biha nnas, ni watu wanaotembea na bakora, wanaotembea na marungu yenye kufanana na mikia ya ng'ombe. Anasema wanawapigia watu bakora zao, marungu yao, mijeledi zao, wanawapigia watu na kuwatesea watu pasina haki ya aina yoyote ile, kwa kuwaonea na kwa kuwadhulumu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, wanawachuoni wengi kabisa katika wanawachuoni wa Kiislamu kama vile Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid na Sheikh Muhammad Saleh Ibn Uthaymin na kama vile Sheikh Al-Allama Al-Imam An-Nawawi, wote wanasema kipengele hiki, kundi hili, aina hii ya watu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amewakusudia askari na wana wa mgambo. Naam, askari yoyote yule awe katika kitengo chochote kile, atakayewaonea raia, atakayewadhulumu raia, atakayewanyanyasa raia, atakayewanyanyapaa raia, akawachapa raia, akawapiga virungu raia, akawachapa kwa bakora yake raia, akawachapa kwa mijeledi zake watu wasiokuwa na hatia, askari huyu ni mtu wa motoni moja kwa moja kwa kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Ama wale wanaopambana na wahalifu na wakawaadhibu kwa kutumia virungu vyao, mijeledi yao na bakora zao, hawaingii katika kundi hili, kwa sababu wanaoadhibiwa hapo ni wenye kustahiki. Na leo hii wamejaa maaskari wengi kabisa katika dunia yetu hii ambao wanawapiga watu Pasina hatia ya aina yoyote ile. Badala ya kutumia hikma na busara, badala ya kutumia maneno mazuri ya kuwasambaratisha na waondoe wingu lao na wingi wao, wao wanaona suluhisho ni kukimbilia kuwatesa watu wasiokuwa na hatia. Hilo ni dhambi mbele ya Allah na kwa kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Basi hao ni watu wa motoni ambao Mtume Muhammad hajapatapo kuwaona. Vile vile kila anayetembea na bakora, tuko wengi sana, walimu wa mashule, walimu wa madrasa. Na hapa naomba niseme kwa msisitizo wa hali ya juu, walimu wa madrasa tumekuwa wakali kupita maelezo, ni bakora kwenda mbele. Wangapi katika walimu wenzetu wa madrasa waliowapiga vibaya watoto wa Kiislamu, waliowajeruhi vibaya watoto wa Kiislamu, waliowaumiza vibaya mno watoto wa Kiislamu, kiasi ambacho itikadi iliyopo madrasa kuna bakora sana, na ndiyo moja ya chanzo cha watoto kupungua au kutosoma katika madrasa zetu. Mwalimu atakayemchapa mwanafunzi pasina kosa wala hatia anaweza akaingia katika makundi haya mawili, waliyadhu billah. Kundi la pili, tega sikio na upate kuyasikia. Wanisaun, na kundi la pili ni wanawake. Ni wanawake wote? La. Ni kila mwanamke? La. Ni mwanamke yupi? Ni wanawake wenye sifa maalum, ni wanawake wenye wasifu maalum. Wanisaun, na wanawake kasiyatun, wamevaa mavazi, ariyatun, lakini kiuhalisia wapo uchi, lakini kiuhalisia wapo uchi. Mailatun, walio mbali kabisa na taa ya Allah. Ni kauli katika kauli za wana wa chuoni wa Kiislam. Mumilatun, wapo waliosema katika wana wa chuoni wenye kuwafundisha wanawake wenzao tabia mbaya kama zao, wenye kuwafundisha wanawake wenzao kukaa uchi kama wao na kuvaa vitopu kama wao na kama taiti kama zao na kama mavazi yasiyostahili kama wao. Ni wanawake wenyewe kwanza ni wa kukaa uchi, kisha wanawashawishi na wanawake wengine kukaa uchi. Hivi ndivyo walivyosema katika baadhi ya wanawachuoni. Mailatun ni wanawake waliovaa mavazi lakini wapo uchi, walio mbali kabisa na mambo ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mumilatun, wako wanawachuoni waliosema mailatun mumilatun, ay mailatun ila rijali, hawana lengo, hawana kusudio la kuvaa kwao vibaya, la kuvaa kwao nusu ya uchi, ya kujianika kama mahindi yanavyoalikwa na wakulima na wasagaji wa nafaka mbalimbali. Lengo lao kuu ni kutaka kuwavutia wanaume. Hivi ndivyo walivyotafsiri baadhi ya wanawachuoni. Kisha Bwana Mtume Muhammad akaendelea kumwaga sifa zilizo mbaya, maadili yaliyo mabaya ya wanawake hao, akasema ruusuhunna, na vichwa vyao, kaasnimatil bukhtil maila, vichwa vyao ukivitazama, ukivichunguza, ukiviangalia, utavikuta vimetuna kama nundu ya ngamia. Ni kutokana na rasta wanazovaa, kuunganisha kwao nywele zao na nywele zingine, mawigi wanayoyavaa kiasi ambacho nywele inatuna.
Utadhani ya kwamba sawa na nundu ya ngamia. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu wa aina hii anawatabiria nini? Badala ya kuwatabiria moto akawatabiria kinyume chake, na kinyume chake ndiyo kinyume chake. Sikiliza vizuri, la yadkhulna aljannata, hao hawatoingia peponi. Badala ya kusema ni watu katika mwanzoni mwa hadithi kasema ni watu wa motoni, makundi mawili ni watu wa motoni. Mwishoni mwa hadithi akusema tena ni watu wa motoni. Moto kwa sababu alikwisha ichukulia guarantee kwao hapo awali, lakini hapa mwisho nasema la yadkhulna aljanna, hawatoingia peponi. Asiyeingia peponi kinyume chake ni nini? Ni kinyume chake, yani ataingia motoni. Na si kuingia tu, wala yajidna rihaha, wala hawatoipata hata harufu ya pepo. Wa inna rihaha la yujadu fi masirati kadha wa kadha, na ili upate kunusa tu harufu ya pepo ya Allah utembee mwendo masafa kadha wa kadha. Katika riwaya nyingine akasema wa inna rihaha la yujadu fi masirati 500 amin, na harufu ya pepo ili upate kuinusa tu, kuipata tu kabla ya kuiona wala kuiingia, anasema Bwana Mtume Muhammad, tembea masafa ya miaka 500, tembea masafa ya miaka 500. Ndugu zangu Waislamu, katika mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu na dunia yote kwa ujumla, leo imefika pahala dada zetu wa Kitanzania, dada zetu wa Kiislamu wamekuwa too much, kiasi ambacho wao sasa ndio wanaoongoza kwa kukaa uchi na kuvaa uchi. Pengine katika East Africa tunaoongoza sisi ni Watanzania, dada zetu, wake zetu, mabinti zetu na wanawake wengine kwa ujumla. Mimi huwa ninajiuliza maswali yafuatayo: ikiwa kuvaa kwenu hivyo ni halali kabisa, ni sawa kabisa, ni maadili mema kabisa, ni tabia zilizo njema kabisa, kwa nini misibani mnajifunika juu mpaka chini? Msiba uwe wa Kiislamu, wanawake wote watavaa kwa kujifunika. Msiba uwe usiokuwa wa Kiislamu, msiba usiwe hata wa Kiislamu, pia watajifunika. Utakuta kila mwanamke kavaa kanga tatu, juu ana kanga, chini ana kanga na kichwani ana kanga, wote wanafunika mpaka vichwa. Sasa mimi najiuliza, kwa nini kule mujifunike kwa aya gani na kwa hadithi gani? Na kwa nini huku mujianike kwa aya gani na kwa hadithi gani? Hakika ya Allah aliwakataza wake wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kujianika hovyo hovyo na kujishaua hovyo hovyo. Akasema katika Suratu Al-Ahzab, sura ya 33 aya nambari 33, anawaambia wake wa Mtume Muhammad, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Enyi wake wa Mtume Muhammad, wanawake watukufu watakatifu duniani, kwa ushahidi al-tayyibatu lit-tayyibina, wazuri wanao wazuri, Laiti wangelikuwa si wema, si wazuri, si watukufu watakatifu, wasingelipata bakhti ya kuolewa na mtukufu wa watakatifu, mtukufu wa daraja, mwenye maadili mema nambari moja, bali ndiye mjenzi mkuu wa misingi ya tabia njema na maadili mema, naye si mwingine ni profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, mwalimu wa walimu, mwenye nidhamu ya hali ya juu, Bwana Mtume Muhammad. Allah anawaambia wake zake watukufu watakatifu, kaeni katika majumba yenu, wala msijishaue kwa majishauo ya kijahilia. Nataka usitosheke na hilo tu. Katika sura hiyo hiyo ya 33 Al-Ahzab, ukiangalia aya nambari 59, Allah alipoagiza wanawake wajitande, wajisitiri, wavae vizuri, hijabu ya Kiislamu ya kisheria, jalbabu kikweli kweli, alianza na wake zake, kisha akafuatisha mabinti zake, kisha amri ikaenda kwa wanawake wengine wa Kiislamu. Allah anasema, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, ewe Nabii Muhammad, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake wengine wa Kiislamu, yudanina alayhinna min jalabibihin, wajiangushie vizuri jalbabu zao. Kuangusha na si kuvaa. Kuna tofauti baina ya kuswali na kusimamisha swala, na kuna tofauti baina ya kuvaa ili mradi kuvaa na kujiangushia. Hijabu ya Kiislamu inaanza juu jalbabu, ikishatoka juu ndo kinaanguka chini. Kinachoangushwa ni kutoka juu kuja chini. Lile lenyewe juba lianze kichwani, kisha lije lifunike mpaka mikono miwili. Na mahijabu ya Kiislamu ina masharti kama 8, na wala leo sio muda wake na wala sio mada yake. Kisha Allah akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kufanya kwao hivyo, kujisitiri kwao kutapelekea wafahamike kwamba hawa ni wanawake wenye heshima na hawatoudhiwa wala kusumbuliwa. Suali kwako ndugu Muislamu, wanawake wawili, mmoja amevaa hijabu ya kisheria, hauwezi kumjua unene wake au wembamba wake, na mwingine amevaa nusu uchi. Vijana wasiokuwa na adabu watakapokutana na mwanamke mmoja katika hawa wawili, zile zao miruzi na ps ps zinakwenda kwa nani? Kwa aliyejifunika au anayetangaza biashara na kusema biashara ipo? Bila shaka wanaoudhiwa na wasioheshimiwa na wanaosumbuliwa ni wale ambao hawavai vizuri. Ndugu zangu Waislamu, wanawake wameambiwa hawaruhusiwi kila mtu aone maumbile yao wala aone viungo vyao isipokuwa watu maalum. Nitakusomea machache, lakini kwa faida zaidi nenda katika Suratu Nur aya nambari 31. Allah anasema, waqul lilmu'minati, nawaambie wanawake waumini wa Kiislamu, yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao, wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe, wasiweke wazi mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yaliyodhihiri. Wanawachuoni hapo wameikhtilafiana, wako waliosema katika yale yaliyoruhusiwa kudhihiri ni uso na viganja viwili, Na wako waliosema hapana, ni viganja viwili na sio uso. Almuhimu, kuna maeneo maalum ambayo ndio yameruhusiwa mawili tu, illa ma dhahara minha. Kisha Allah akasema walyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna. Sikiliza vizuri kabisa katika hilo. Akasema na waangushe shungi zao juu ya vifua vyao. Kisha akasema wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, na wala wasionyeshe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao. Wa kwanza mume, au abaihinna, au baba zao, au abai buulatihinna, au baba wa waume zao, baba mkwe, au abnaihinna, au watoto wao wa kiume, au abnai buulatihinna, au watoto wao wa kufikia, watoto wa waume zao, au ikhwanihinna, au ndugu zao wa kiume, au bani akhawat au bani ikhwanihinna, au watoto wa ndugu zao wa kiume ambao watawaita mashangazi, au bani akhawatihinna, au watoto wa dada zao ambao watawaita maanti. Mpaka mwisho, nenda kajisomee mwenyewe. Ndugu Muislamu, hakika mmomonyoko wa maadili umekuwa ni mkubwa sana, na tabia zilizo mbaya zimekuwa kubwa kabisa, na kwa bahati mbaya wanaoongoza kwa tabia hizi ambazo si nzuri ni sisi Waislamu. Ijumaa iliyopita nakumbuka nilikwambieni baadhi ya wasanii wa Kitanzania, huwezi jua kama ni Muislamu mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani utakapoingia, ndipo utakaposhtuka anakuwa ni full hijab, anajifunika, anajitahidi kujifunika. Hatuwezi kusema ndio hijabu ya kisheria yenye masharti manane. Anasema mmoja wa wanawachuoni wa Kiislamu, al-akhlaqu hiya imadul mujtama'i, maadili mema, tabia njema ndiyo nguzo kuu ya jamii yenye kutafuta mafanikio na kupiga hatua na maendeleo katika jamii hiyo. Mwingine katika wanawachuoni akasema innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu, hakika si vinginevyo umma, jamii, watu wanatambulika, wanasifika, wanaheshimika, wanatukuka kwa tabia zilizo njema na maadili yaliyo mema. Ikiwa tabia zao zilizo njema zitaondoka, ikiwa maadili yao yaliyo mema yataondoka, ikiwa disiplini zao zitatoweka, basi na wao wataondoka kabla ya kuondoka. Yani mfu kabla ya kufa, mfu kabla ya mfu ni yule aliyefilisika kimaadili na kitabia njema na si mwingine. Lakini mimi siku zote nikisoma hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwa hadithi hii inanipa matumaini makubwa sana. Hadithi aliyoipokea Imamu Abu Daud kwa nambari 4682. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amejalia moja ya vitu vyenye kukamilisha imani ya mtu, sehemu ya imani ya mtu kukamilika. Unataka imani yako ipande juu, unataka imani yako ipae, unataka kitu cha kubustia, unataka booster ya kubustia imani yako, kipi ukifanye na kipi alichokisema Bwana Mtume Muhammad, kipi hasa kitakachoweza kubusti imani yako na kitakachoweza kukamilisha imani yako, na pasi na hicho huna imani na imani yako ni dhaifu na iko chini kabisa. Ni kipi na ni yapi na ni yapi aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah.
لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه غر الميامين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين وأن يجعلنا من المخلصين وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية والكمال، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, atuvishe vazi na siha na afya iliyokamilika kutoka kwake, na atulinde kutoka mbele yetu, nyuma yetu, kuliani kwetu, kushotoni kwetu, juu yetu na hata chini yetu, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Madha hadatha wa madha jara wa madha qala an-nabii wa ma alladhi yukammilu iman al-mu'min, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na ni yapi aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika yale yenye kukamilisha imani ya muumini. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, waumini wenye imani iliyokamilika kabisa, waumini wenye imani ya hali ya juu, waumini wenye imani iliyotimia ni kina nani? Ni wale ambao tabia zao ni njema, ni wale ambao maadili yao ni mema. Allahu akbar! Ma a'dhama hadha ad-din, dini hii ni dini gani? Dini yenye uzuri ulioje dini hii! Laqad wasala ihtimamuhu bil akhlaqi wal qiyami hatta ja'alaha min mukammilati al-iman. Uislamu umefikia pahala maadili mema, tabia njema, kuwa na nidhamu, kuwa na discipline. Uislamu unajalia basi kuwa na tabia hizo ni sehemu katika sehemu za kukamilisha kwa imani. Al-Imamu Shafi'i, Imamu Nasiru Sunnati wa Qami'i al-Bid'ati, Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, katika diwani yake Diwanu al-Shafi'i anasema: walmar'u bil akhlaqi yasmu dhikruhu wa biha yufaddalu fil wara wa yuwaqqaru وقد ترى كافرا في الناس تحسبه جهنميا ولكن طيه الطهر، وقد ترى عابدا تهتز لحيته وفي الضمير به عابدا تهتز. Anasema waqad tara abidan tahtazu lihiyatuhu wa fi dhamiri bihi abidan tahtazu lihiyatuhu. Anasema Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, jina la mtu, hishma ya mtu, wasifu wa mtu, CV ya mtu haitoacha kupanda na kupaa na kuwa juu siku zote pale atakapokuwa ana tabia njema na maadili mema. Akasema wenye tabia njema ndio wanaotangulizwa na kufadhilishwa na kutukuzwa na kupewa heshima mbele ya viumbe wengine. Akasema unaweza ukamuona kafiri, ukimtazama ana wasifu, ana sifa za kwenda moto wa Jahannam, lakini ana discipline zinazomtakatisha, ana tabia njema zinazomfanya aonekane mwema, kasoro yake imebakia kuwa ni ukafiri. Lakini unaweza ukamwona mchapa ibada, ana ndevu zinazocheza na kutikisika na kupeperuka kwa upepo, lakini hakuna anayeongoza kwa tabia mbaya kama yeye. Imamu Shafi'i katika hali hii, yani anakusudia ni mara 1000 ni bora asiyekuwa Muislamu mwenye tabia njema, mwenye maadili mema kuliko Muislamu mwenye tabia mbaya na maadili yaliyo mabovu kabisa, kwa sababu ya kuutia kwake Uislamu dosari. Ndugu zangu, kwa research ndogo ambayo nimeifanya, ma huwa sababu inhitati wa inhiyari alqiyami alakhlaqiya, ni ipi sababu kuu inayopelekea kuporomoka na kushuka kwa maadili na tabia njema katika jamii na katika nchi kwa ujumla? Yako mengi, lakini mimi makuu ya msingi leo nataka nikugusie mawili. Jambo la kwanza katika mambo yanayosababisha na kuchangia kwa asilimia kubwa, tena kwa kasi ya hali ya juu, kuporomoka na kushuka na kupotea kwa maadili na tabia zilizo njema ni al-i'lamu watilfazu washabakatu al-ankabutiyya, ni media. Media ina uwezo wa kujenga. Media ikitumika vizuri na uwezo wa kujenga tabia na maadili. Media hiyo hiyo ikitumika vibaya inaweza kuporomosha na kupoteza kabisa maadili na tabia zilizo njema. Kukithiri kwa media, kukithiri kwa skrini, kukithiri kwa chaneli mbalimbali, kukithiri kwa ving'amuzi mbalimbali, kukithiri kwa intaneti, mitandao ya kijamii, social media ni sababu kuu katika sababu zilizoporomosha maadili na tabia za Waislamu na za Watanzania kwa ujumla. Lakini sababu ya pili, at-taqlidu al-a'ma, kuiga kulikokuwa kipofu, yani kuiga kwa kufata watu hali ya kuwa hujui unachokiiga, kichwa mchunga. Yani sisi Watanzania kwa ujumla tuna tabia, tunapoona kitu katika TV tuna kikopi na kukipesti pasi na kujua madhara yake na ubaya wake, na kwamba hili linaweza likanitia aibu na dosari mimi. Huyu ni mwananchi wa nchi fulani, tazameni mavazi yake na appearance yake ilivyo, lakini inaweza ikamharibia hata heshima wa mzazi wake au hata ukoo wake na familia yake kwa ujumla. Sisi leo tuna kopi kila kitu, na bora ukopi, lakini na tuna paste vile vile. Ni jambo ambalo baya sana. Mmoja wanawachuoni anasema, idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila, ukiona watu wamepatwa katika masala mazima ya maadili na tabia njema, kuna janga limewaingilia likaporomosha maadili yao na tabia zao njema, basi weka matanga na toa vilio kwa jamii ile, kwani ni jamii ambayo imekwisha na imekwisha kabisa na imekwisha kufa. Waislamu, Mwanawachuoni mmoja anasema nichukue kauli tatu za wanawachuoni kisha nihitimishe kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. La shay'a fil alam yufsidu al-akhlaqa kalmal, hakuna kitu katika ulimwengu huu pia kinachochangia kuharibu maadili na akhlaki na tabia za watu kama mali na pesa. Wangapi tunawajua walikuwa na tabia njema, maadili mema, akishazifumania, mmejisemea vijana, akishakamata mzigo automatical anabadilika, anataka aende na wakati, anakwambia awe kama jobless zake zilikuwa sehemu za kheri misikitini, sasa anataka jobless zibadilike ziwe kule kwenye maklabu na katika madisko. Kama alikuwa vinywaji vyake ni maji, mtindi, juisi, maziwa, anataka aonyeshe kwamba yeye hayuko nyuma na yeye ni mnywaji wa pombe. Pesa na mali pia ni sababu katika sababu hizo. Mwanachuoni mmoja anasema husnul khuluq yasturu kathiran min as-sayyi'at, maadili mema na tabia njema huficha mengi katika maovu ya muhusika. Kama anna sua alkhuluqi yughatti kathiran min alhasanat, kama ambavyo tabia zilizo mbaya, maadili yaliyo mabaya huficha na kufunika mema mengi katika mema ya yule muhusika. Mwingine akasema katika wanawachuoni, rajulun bila akhlaqin huwa wahshun tamma itlaquhu ala hadha alalam, mwanadamu asiyekuwa na maadili, mwanadamu asiyekuwa na tabia njema, huyo ni sawa na mnyama aliyefunguliwa aende akaishi katikati ya watu. Tofauti baina ya mwanadamu na mnyama, akili na maadili, akili na maadili. Kwa kuhitimisha, mwanawachuoni mwingine akasema vipando vya baharini viko vingi, kuna mashua, kuna maboti ya kawaida, kuna meli kubwa kabisa. Anayetaka kupanda boti lililo zuri au meli iliyo zuri asikilize maneno hayo. Akasema wa husnul khuluqi ahadu marakibi najati, tabia njema, maadili mema ndiyo moja ya vipando vitakavyomwokoa mtu siku ya mwisho. Nihitimishe khutba yangu kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyokuja katika Sunanu ya At-Tirmidhi kwa nambari 2018. Anna Nabiya sallallahu alayhi wasallam qala inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni manzilatan yawma alqiyamati, hakika si vinginevyo, hakika yule anayependwa zaidi na mimi kuliko wengine, hakika yule anayependeza na kupendwa nami kuliko wengine, wa aqrabikum minni manzilatan yawma alqiyama, na hakika yule atakayekuwa karibu na mimi kabisa kimakazi siku ya Kiyama. Allahu akbar! Mambo mawili mazito kabisa: kupata mapenzi ya Mtume Muhammad, kupendwa na Mtume Muhammad, lakini siku ya mwisho utakuwa miongoni mwa wale wakazi walio jirani kabisa na Mtume Muhammad. Kuyapata haya mawili, hata ukipewa umri wa miaka 80 inawezekana usiyapate, lakini Mtume anasema hakika yule ninayempenda mimi kuliko wote na yule ambaye atakuwa karibu nami siku ya Kiyama kimakazi, ni nani huyo ya Rasulullah? Katamka neno moja dogo sana linalostahiki kuandikwa kwa wino wa nuru na wino wa dhahabu. Akasema ahasinakum akhlaqa, hakika yule ninayempenda kuliko wote katika nyinyi, na hakika yule atakayekuwa jirani yangu kabisa kimakazi na mimi siku ya Kiyama, Ni yule anayeongoza kwa discipline, ni yule anayeongoza kwa nidhamu, ni yule anayeongoza kwa tabia zilizo njema, ni yule anayeongoza kwa maadili mema. Baada ya hadithi hii, wewe Muislamu unataka nini tena? Kipi unachokisubiri? Wewe Mtanzania, baada ya hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, kazi kwako. Unataka mapenzi ya Mtume Muhammad? Je, unataka upate ploti na nyumba jirani kabisa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Basi hakikisha unakuwa na maadili mema na tabia zilizo njema. Allahumma ahsin akhlaqana, Allahumma ahsin akhlaqana, Allahumma ahsin akhlaqana, ruddana ila alislami raddan jamila, ruddana ila makarimi alakhlaqi raddan jamila, irhamna fa anta bina rahim, wala tuadhibna fa anta alaina qadir, والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. جملنا بالعافية والسلامة، حققنا بالتقوى والاستقامة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، لقد عم الأمراض فنجنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.